Okay, habari za wakati huu hapa mtazamaji wa Bado Kuna Ushindi TV. Bwana, ni siku nzuri ambayo tumepata nafasi ya kuweza kukutana tena hapa katika TV yako hii pendwa. Kisha tu kipindi hewani ni Fumbo la Ushindi, ambapo kwa siku hii hapa leo tumepata nafasi ya kuendelea na ushuhuda wa mama yetu ambaye ni mtumishi wa Mungu kutokea pale mkoani Mwanza. Na sehemu ambayo umepita tulishia pale ambapo mama yetu ambaye ni mtumishi wa Mungu kutokea pale mkoani Mwanza alikabidhiwa funguo za nyumba mpya na yule baba wa watoto wake. Lakini pia nikukumbushe pia katika sehemu ambayo imepita alituambia kuna siri kubwa ambayo inamuhusu yule baba wa watoto wake. Sasa ni siri gani? Ni kusihi popote pale mtazamaji wa Bado Kuna Ushindi TV uendelee kuambatana na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili uweze kufahamu siri hii ambayo inamuhusu baba huyu. Lakini pia usiache kusubscribe na kulike katika TV yako pendwa hii ya Bado Kuna Ushindi TV. Jina langu naitwa Bahati Mkulia, lakini nyuma ya kamera niko na Dani Promo TZ. Lakini kabla kuanza basi tutaanza kwa maombi, alafu tuweze kuanza katika sehemu yetu hii ya pili. Karibu mama.
Basi tuombe. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, tunakuinua kwa wakati kama huu na saa hii Bwana, tunasema asante kwa sababu umetupa neema na kibali cha kukutana pamoja watoto wako. Tuna kila sababu ya kulitukuza jina lako, jina kuu lipitalo majina yote. Tazama kipindi hiki Baba, tunakiweka mikononi mwako, tunakiweka wakfu Bwana. Tunaomba Roho Mtakatifu katuongoze, ukawe pamoja nasi. Heshima na utukufu ni vyako katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Okay, barabara ya kuweza kuwekwa wakfu mbele ya Mwenyezi Mungu. Sasa tuanze pale ambapo tuliishia, hasa ile siri kubwa ambayo inamhusu baba watoto wake. Lakini pia nafikiri mtazamaji wa Bado Kuna Ushindi TV unatamani sasa kufahamu pale ambapo sasa mama yetu alikuwa anasumbuliwa na nguvu za giza ambazo zilikuwa zinampelekea kila ikifika saa 8 usiku anaelekea katika makaburi na kuweza kuwafukuza wachawi ambao wanapatikana ama wanatembelea katika maeneo yale. Karibu mama.
Ndiyo, nilikabidhiwa funguo. Akaniambia chukua funguo, nimekwisha kuhamia hapa Maganzo. Na nikazipokea funguo, nilikaa nazo kwenye mkono, ambapo siku kwanza nilishikwa na butwaa, kwa sababu sio rahisi kwa miaka yote ambayo hatuko pamoja, leo mtu tu ainuke aje kukabidhi funguo. Nilizipokea funguo, nilibaki nimezitazama kwenye mkono wangu. Na baada ya hapo mama mdogo akanishauri sana, rudi kwa mume wako, nenda, nenda kwa mume wako, nenda kwa mume wako. Lakini sikukubaliana kwenda, maana moyo wangu ulikuwa tayari umeshakata tamaa na kuchoka. Ndipo ambapo nilikaa kama muda wa siku 3, nikaamua kupita ile barabara kwenye ile nyumba, nikakuta mwanamke yuko ndani.
Na kipindi hicho zile funguo bado ulikuwa nazo?
Na funguo nilikuwa nazo, ambapo sikuweza kuzirudisha. Nilikuwa nazo mkononi, ila sikuwa na mpango wa kurudi kule, kwa sababu moyo wangu ulikuwa bado ni kama alivyokuja kukabidhi funguo, alikuja kukabidhi maumivu tena kwa upya. Niliendelea kupata maumivu sana. Sasa ile siku wakati napita hiyo barabara, nikamkuta mwanamke anatoka kwenye kile chumba. Nikajiuliza, huyu mtu kaja kunikabidhi funguo, na kwa nini tena kuna mwanamke mwingine? Sikutaka kumuuliza na wala sikuhitaji kumtafuta. Kwa hiyo tuliendelea kukaa kwa muda wote, yeye akiwa na yule mwanamke. Ilivyofika kama miezi 6, alikuja kufanya fujo nyumbani, anamtaka mtoto wake. Mtoto aliyemtelekeza, mtoto aliyemtupa, ambaye hakutaka hata ale mia yake, lakini alikuja kumfuata. Mama mdogo akasema mpe tu, nikampa. Lakini tunapozungumzia kwa habari ya siri iliyokuwa imejificha, ni siri nzito sana ambayo niliamua kuvumilia na kutulia, kwa sababu niliona ni sehemu ambayo nimepata sehemu ya mapumziko wakati nimeolewa, maana niliolewa katika umri mdogo. Nakumbuka siku tulipofunga ndoa, nimeenda ndani ya nyumba yake, nilikutana kwanza na vitenge vya wanawake. Nilipomuuliza akaniambia ni vitenge vya dada yangu. Mimi sikujali kwa sababu yule ni mwanaume na ana ndugu. Nilinyamaza. Lakini baada ya mwezi mmoja alikuja mwanamke anadai vitu vyake Na amekuja kwake. Kumbe yule bwana pamoja na kuja kunioa alikuwa na mwanamke mwingine ambaye walikuwa tayari wameshawekeana kabisa appointment kwa muda mrefu, na walikuwa ni kama vile watu ambao wanaishi pamoja, kwa sababu nguo zilizokuwemo haikuwa tu vitenge, ilikuwa ni nguo nyingi. Mimi si
Huo ni muda gani? Yani mara baada ya kukabidhiwa funguo ndipo ambapo ulirudi ukakuta hiyo hali, ama ni muda gani?
hapana, nimerudi nyuma kidogo ili kuitoa ile siri iliyokuwepo ambayo ilikuwa imejificha.
Okay.
Basi yule mwanamke aling'ang'ana, ilikuwa kwenye saa 8 usiku, akasema anatoka harusini na tayari alikuwa amekunywa pombe. Mimi nilichofanya nilimwambia yule baba alale katikati, alafu yule mwanamke akalala na yeye pembeni na mimi pembeni. Tulilala mpaka asubuhi. Na baada ya kukucha asubuhi, kwa sababu ya ule umri mdogo mimi sikuona kama ni shida. Kulipokucha asubuhi, yule mwanamke akaniambia twende tukaemee. Heri ilikuwa imewekwa mezani, ameenda kazini. Tuliondoka kwenda kuhemea. Tumetoka kwenye kuhemea ndo akaniuliza, kwani we ni nani hapa? Nikamwambia mimi ni mke wake. Nimefungua albamu hapo nimekuta kuna albamu za harusi. Nikamwambia mimi ni mke wake. Wewe ni mke? Alibaki kushangaa sana na akachanganikiwa. Akaniambia, binti, unajua mahali ulipoingia? Nikamwambia mimi siwezi kujua, mimi najua nimeolewa. Basi tukaendelea, tulikaa kama kwa muda wa wiki. Tunalala kitanda kimoja
Na huyo binti mwingine
na huyo binti mwingine. Yeye alikuwa ni mtu mzima anayenizidi umri. Kwa hiyo ikifika usiku kama hivi saa 5 anarudi kutoka kazini, inabidi sharti yule dada akampokee na kumfungulia geti. Watakaa kule watazungumza. Mimi sikujua ni kitu gani kinaendelea, nikajua ndo yule dada yake amerudi labda kuja kuchukua nguo zake. Lakini baadaye shemeji yangu akasikia, akaambiwa Lucy yuko pale nyumbani kwa Barnaba. Shemeji akaja. Alipofika kwanza alikuwa amekasirika sana, ni askari polisi. Akamwambia nitakufungulia mashtaka kuja kufanya fujo. Sasa nilishindwa kuelewa, dada mtu anafunguliwaje mashtaka na kaka mtu? Ilinipa shida kidogo, ila kwa sababu ya ule umri niliokuwa nao sikujali. Yule dada aliingia ndani akakusanya nguo akazipaki kwenye begi, akawa ameniaga, akaniambia mimi naondoka, lakini nataka tu nikwambie kwamba huyu aliyekuoa ndo alikuwa ni mume wangu, na tulikuwa tumekusudia kwenda kufunga ndoa. Tulikuwa tunakaa wote hapa. Maendeleo yote unayoyaona humu ndani tumetengeneza mimi na yeye. Ilinipa shida, sikutaka kukaa. Niliondoka mpaka kazini kwake kwa sababu nilikuwa napajua. Nikafika nikauliza, wakaniambia yuko ndani. Akatoka nje, nikamuuliza, hivi Lucy alikuwa ni nani yako? Akasema ni dadangu, kwani kuna nini? Nikamwambia hapana, shemeji amekuja akamwambia atamfungulia mashtaka na tayari Lucy ameshaondoka amechukua nguo zake. Akasema hapana, kakangu si unamjua na masiala. Kwa hiyo alinikatalia sana, hakukubali, lakini nikaichukua ile point ya yule dada kwamba walifanya maendeleo pamoja, kwa hiyo ni watu ambao walikuwa wamekusudia kuoana. Kumbe kwa muda anaokuja kunioa mimi, yule binti hakuwepo mazingira yale, alikuwa amesafiri. Kwa hiyo ndio akatumia ule muda kuja kuoa, na ndugu zake hawakumtaka yule mwanamke, ila yeye alikuwa anampenda yule mwanamke. Na nahisi kuja kuoa kwetu ilikuwa ni kama shinikizo, kwa sababu kama una mtu unampenda, unaendaje tena kuoa sehemu nyingine? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo yule Lucy akawa ameondoka, na yule Lucy alikuwa anafanya kazi baa. Basi tulikaa kwa muda mrefu sana bila kuyaona hayo matukio, lakini nikawa naona kama mwenendo unabadilika kadri tunavyoendelea kukaa. Hicho ni kipindi cha nyuma sasa.
Na kipindi hicho ilikuwa kabla bado hamjapata watoto.
Kipindi hicho sasa ndo na mimba ya, kwa sababu nilivyoingia kwenye ndoa sikumaliza hata miezi mitatu nikabeba mimba ya yule mtoto. Kwa hiyo nikiwa mimba, mara aje saa 8, mara aje saa 9, sikujali, nikajua ni majukumu ya nini, ya kazi. Na mimi kwa sababu ni mtu ambaye nachoka na mimba. Basi tumeenda tumeenda tumeenda. Kumbe ile saa 8 anayorudi ni alishapata mwanamke pale pale jirani. Yaani anatoka kazini saa 5 ila anaingia kulala kwa yule mwanamke. Kwa hiyo saa 8 ndo anatoka kwa yule mwanamke anakuja kwangu. Na akifika anakuambia nimechoka sana. Nimechoka, kazi zilikuwa ni ngumu. Mimi kwa sababu ni mume wangu najua alikuwa kwenye majukumu. Kwa hiyo nampokea, nampa maji ya kuoga, ananiambia tayari nimeshaogea kazini. Nikajua kazini kwao kuna mabafu, kwa sababu ni sehemu ambayo ilikuwa ni kiwanda kikubwa cha mikate. Ilikuwa kinamilikiwa na Roman Catholic. Basi sasa ilienda ile tabia, ghafla ikafika mpaka asubuhi. Anarudi asubuhi amechoka, anakuletea mikate, anasema nimechoka kweli. Anakuwekea, anamaliza, anaondoka. Siku moja mama mwenye nyumba akaniambia, Maria njoo. Nikatoka nikaenda. Akaniambia, una habari? Huyu jirani yetu anatembea na mume wako. Na mume wako anatoka mapema kazini, anaingia mle kwa yule mwanamke. Sasa yule mwanamke alikuwa ananipenda sana na kunipikia chakula, alikuwa anakipika kila kitu. Kwa sababu nimechoka, nimelala, sina hata muda wa kupika.
Huyo jirani yako.
Huyo jirani yangu. Lakini kumbe napikiwa chakula na mke mwenzangu. Mimi sikuelewa. Yule mama akaniambia, ilinipa shida. Nikaona huyu mama mwenye nyumba ni mchonganishi. Niliinuka pale pale nikaenda kwa mume wangu. Yaani kila kitu nilichokuwa nakipata sikuwa nakipeleka popote zaidi ya kumuuliza muhusika. Akaniambia wa watu ni waongo, acha usiwasikilize. Tena alikuwa anapenda kuniita Mary, alikuwa aniiti Maria. Acha Mary usiwasikilize, nenda mke wangu nakupenda. Nikaondoka. Sasa nikiwa niko njiani naenda, unajua siku zote Mungu atabaki kuwa Mungu. Nikakutana na huyo jirani yangu. Sasa baada ya kukutana naye, yeye hakuniona ila mimi nilimuona. Nikaanza kumfuata nyuma nyuma, anaelekea wapi? Ile namfuata nyuma nyuma, nikamuona anaingia pale pale kiwandani. Na alivyoingia kiwandani, yule mlinzi akamuita mume wangu. Alivyomuita wakakumbatiana. Pale pale nilipata jibu. Kwa sababu sio kumbatiana ya watu ambao wanajuana utaijua, na kumbatiana ya wapenzi ni tofauti na watu wanaojuana kama marafiki. Walikumbatiana na wakaanza kupigana busu. Mimi nilianza kutokwa jasho. Nilitokwa jasho kwa muda mrefu. Akawa mama mmoja yuko pembeni yangu, akaniambia, binti njoo, naomba ukae hapo pumzike. Yule mama alinipa kikombe cha maji, nakumbuka nilikunywa maji hata sikuangalia, nikaomba na mengine, akaniambia a, imetosha, kwa sababu ilikuwa nimepaniki. Basi nikarudi nyumbani. Hakurudi siku hiyo. Aliamua kulala kule kule nyumbani, kule kule. Sikuelewa. Alilala ile siku, akaja asubuhi saa 12. Akaniambia, mke wangu kazi zilikuwa nyingi. Mimi sikuweza kumsemesha. Kwanza nilipomuona nilianza kulia. Nilichouliza ni kwa nini unanifanyia hivi? Kwa nini unafanya hivi? Jana nimekuona 1 2 3. Akaniambia ulinifananisha kwa sababu si walikuwa navaa mpaka nani, walikuwa navaa barakoa, wanavaa na manguo mengine ili kujifunika. Akasema sio mimi. Nikamwambia nakufahamu, wewe ni mume wangu, ninakujua. Akasema hapana, sio mimi. Ile ilienda na ilikuja ikaishia pale kwamba tukahama ile nyumba. Akaniambia yeye mwenyewe tuhame. Tukahamia nyumba nyingine tena, nikiwa bado hivyo hivyo na mimba. Nakumbuka kile kipindi nilienda kujifungua, ilikuwa ni kipindi wakati Mwalimu Nyerere tumemaliza kumzika. Baada ya hapo mimi nilienda nikajifungua. Nikiwa nimeenda kujifungua, jirani yangu tena ambaye alikuwa ni mama mtu mzima, umri wake sio umri wake, kumbe alishaanza naye tena mahusiano hapo hapo kwenye hiyo nyumba. Yule mama alianza kunihudumia vizuri sana, kila siku asubuhi anakuja hospitali, kwa sababu baada ya kujifungua nilijifungua kwa operation. Kila siku yuko hospitali analeta chakula. Siku moja walileta chakula wakiwa wote wawili, wakafika wakanisalimia. Yule mama nakumbuka alianza kunipiga piga mgongoni.
Akaniambia, Mele, pole pole sana. Sasa sikuelewi ile pole ya nini, kwa sababu kama ni pole unaweza ukasisitiza mara nyingi kiasi hicho.
Yeye alikuwa anasisitiza sana.
Yeye alikuwa anasisitiza sana ile pole. Basi nikamwambia mama mdogo, mimi niko sawa. Akaniambia unatoka lini? Nikamwambia nategemea kutoka wiki hii, baada ya kutolewa nyuzi nitatoka. Akaniambia sawa, pole, utanikuta. Yule mama na kesho yake alikuja, akaendelea kuleta chakula. Na siku ya kuja kunitoa yule mama ndo alinitoa hospitali na mtoto, tukarudi nyumbani.
Na kipindi hicho baba watoto walikuwa wapi?
Na kipindi hicho baba watoto yuko kazini.
Maana alikuwa ni mtu wa kazi sana, ni busy.
Alikuwa yuko busy sana, kwa sababu alikuwa ni mtu yuko kwenye sehemu ya kutengeneza mikate. Kwa hiyo walikuwa wako busy sana kwenye kile kiwanda. Basi ile siku ya kurudi, pamoja na kuwa nimerudi nyumbani, hakuonekana. Akaja asubuhi kwenye muda wa saa 4. Akaniambia jana kazi zilitubana. Alafu yule mama akiwepo pale, wakati ananiambia kazi zilitubana, yule mama akaniambia Mele, pole sana. Nikawa najiuliza hii pole, nikamwambia nimeshapona, pole ya nini mama mdogo? Mimi sikuelewa, kumbe anazungumza pole kwa kile kinachoendelea.
Yeye alishakuwa anafahamu.
Yeye anafahamu. Basi tumekaa kama ndani ya mwezi mmoja. Yule mama anaendelea kunisaidia. Lakini ndani ya huo mwezi kama ni kulala alilala mara 3. Ile siku nyingine anasema yuko busy kazini. Ikatokea siku moja yule mama akawa ameaga anasafiri. Na mume wangu naye alikuja kuniaga anasafiri. Kwa hiyo kumbe yule mama hakusafiri, ila walienda kuishi guest.
Kumbe ni huyu mama ambaye anakusaidia.
Ni huyo huyo mama aliyekuwa ananihudumia na ananipa pole.
Na anakupa pole.
Mimi nikajua pole ya kwa sababu nimefanyia operation. Lakini zile pole zilipozidi nikabaki kuwa na maswali. Kwa nini pole kila anapokutana mimi pole? Kwa sababu ya ule umri sikutaka kufuatilia pole ni za nini. Walienda kuishi guest, walikaa kama wiki moja. Ila hela matumizi aliniachia kama kawaida. Nakumbuka siku moja rafiki yake akaniambia, Mele pole. Nikamwambia pole ya nini, mimi nimeshapona, si unaona hata naweza kufua nguo. Akaniambia pole sio ya kwamba umefanyia operation. Mme wako yuko wapi? Nikamwambia mme wangu amesafiri, ameenda kikazi kutafuta soko la mikate. Akaniambia na mama mdogo. Nikamwambia na yeye amesafiri. Mama mdogo ameenda wapi? Nikaenda labda kaenda kwao Singida. Akaniambia hivi una habari yule mama mdogo ni mke mwenzio? Nikamwambia hapana, mama mdogo amenihudumia sana. Akaniambia kama uamini, ninaomba jioni jiandae, twende tupite mahali fulani, alafu utaniambia kama mama mdogo amesafiri au yupo. Utaniambia kama mume wako amesafiri au yupo. Yule ni rafiki yake wa damu. Kumbe kile kilichokuwa kinafanyika kilikuwa kinampa uchungu yeye. Kwa hiyo akawa ananionea huruma. Kweli ilipofika jioni, wakati nafanya mazoezi ya operation, nilipita ile njia. Nilienda na ni maeneo hayo hayo, hawakwenda mbali, kwa sababu walikuwa wanajua mimi siwezi kutoka ndani.
Na ni maeneo hayo hayo.
Nilipita ile njia nikamkuta kweli mume wangu wanakula. Walikuwa wanakula chipsi. Wako wote na mama mdogo. Iliniuma. Nilishindwa kutembea. Na nilikuwa nampenda sana mume wangu. Ilinipa shida kidogo. Nikasema hivi, kwa nini tumehama ile nyumba nyingine kwa tabia hizi hizi? Na hapa tena tunaenda kuhama kwa tabia hizi? Ilinitesa, ilinisumbua sana. Nikasema niende pale pale katikati. Yule dada kumbe alikuwa ananifuatilia kwa nyuma, akanishika, akanivuta, akaniambia Mele, twende nyumbani ukanyonyeshe mtoto. Nikamwambia niache. Akaniambia hapana, twende nyumbani. Tukaondoka kwenda nyumbani. Yule dada alimwambia yule mama mdogo kwamba una habari, Mele ameshawaona mahali mlipo. Jioni wakiwa wamemaliza siku 5 na wameaga wiki sina siku 7. Siku 5 mume wangu alirudi na begi. Akaniambia nimetoka safari, nimechoka sana. Sikujua vumbi amelipatia wapi, wakati mimi nilipomkuta alikuwa ni msafi. Nikamwambia Maji hatujakinga leo, nilikosa mtu wa kunichotea maji sababu operation ilikuwa bado mbichi. Akasema hamna shida, nitakinga. Kwa mara ya kwanza alikinga ndoo zote akajaza ndani. Kulikuwa na madaso yako kwenye beseni, nilikuwa nimefua mengine akatumia mtoto mchana, aliyafua. Ni kitu ambacho kwake yeye kilikuwa ni kigumu. Hata mwambie nipe hii bakuli ilikuwa ni shida. Lakini siku hiyo alifanya kila kazi mpaka akapiga na deki ndani ya nyumba. Ilinipa shida kuamini kwamba kile nilichoambiwa na ilikuwa ni kweli.
Na ulichokiona mwenyewe,
Na nilichokiona mwenyewe ilinipa shida kukiamini, na wala sikumuuliza. Nikajua tu kwamba labda wamekutana na mama mdogo wakaamua kukaa kupumzika, kwa sababu jioni hiyo hiyo hata mama mdogo naye alirudi. Yaani wakarudi wote kwa pamoja. Kwa hiyo ilinipa shida. Yule rafiki akanichukia sana. Akasema wewe ni mjinga binti. Huyu mama ni mke mwenzio. Na ndio maana kila siku mume wako anakuambia hakuna hela, huyu ndiye anayekula. Nikamwambia bwana, mimi siamini. Mume wangu alikuja na vumbi kabisa kutoka kwenye gari. Tulikaa ndani, kilipofika ndani ya miezi 4 sasa nimeanza kutoka. Ndipo nikajua sasa niliuona ukweli wote. Nakumbuka siku moja niliamua kutoka nyumbani naenda sokoni kwa mara ya kwanza. Nimepita ile njia, kulikuwa na baa nyingi sana kwenye ile njia. Wenyeji wa Shinyanga wanajua kuna sehemu moja inaitwa Nguzo Nane. Nikakutana na baskeli ya mume wangu aliyokuwa anaitumia iko imepakiwa mahali. Nikasema mume wangu, au kuna mtu ameiazima baskeli yake? Basi mimi nikaendelea, nikaenda sokoni nikarudi. Ile narudi nikawakuta wanatoka na yule mama mdogo kwenye ile baa. Wanatoka wamekumbatiana. Nilitupa kile kikapu pale pale. Halafu nyuma yangu kulikuwa na mama mmoja ambaye ananijua kabisa. Akaniambia naomba uchukue kikapu. Nikabeba kikapu, kaniambia tangulia twende. Usigeuke nyuma. Nilitangulia, tukaondoka na mtoto wangu mgongoni. Tumefika nyumbani, yule mama alinitukana sana. Akaniambia ulifatwa na watu. Rafiki yake kabisa wa damu alikufuata akakwambia habari ya huyu bwana na huyu dada, ulikataa. Leo natupaje kikapu barabarani? Nikamwambia mama, naomba unisamehe, sikuwa najua. Mbona mtaa wote tunajua, wewe ni nani usijue? Yule mama alikuwa ni mtu mzima, alitukana sana. Baada ya kumaliza kutukana, nikamwambia mama, naomba unisamehe, nikiwa nalia, nisamehe sana mama. Nikamhadisia historia ya maisha yetu kote tulikotoka, kwamba yani hapa nimekutana huyu mwanamke ni watatu, tulikohama alitembea tena jirani yetu, naye alikuwa ananipenda hivi hivi, ananihudumia kama huyu mama mdogo. Kwa nini ananitafutia kifo huyu baba? Akaniambia kifo nakitaka mwenyewe, kwa sababu kila mtu anayekwambia huamini. Alirudi mume wangu nyumbani, nikamuuliza, nikamwambia nimekuona 1 2 3. Akaniambia umeanza tena kusikiliza watu, umeanza tena. Alifoka sana. Kwa mara ya kwanza ndo niliona sura ile ya ukali, alifoka sana. Akamaliza akaniambia tuna mwezi mmoja wa kukaa hapa, tunahama tena. Nikamwambia kila mahali unapotenda aibu unataka tuhame, temu hii hatuhami hapa. Akaniambia tutahama kwa sababu nawasikiliza watu. Nikamwambia nimeona mwenyewe. Alikataa kata kata, akaniambia sio kweli, hujaona chochote. Kiukweli iliniumiza. Najua nilitamani tu hata akubali, lakini hakukubali. Na mimi lengo langu haikuwa ni ugomvi, akubali tu
kwamba amefanya kosa.
kwamba amefanya kosa. Hakukubali. Nimepita baada ya siku 3 na tulikuwa tumelipia kodi ya miezi 3. Nikaona toroli limekuja, ananiambia tunahama. Kuona pale tukahama, tukaenda tena nyumba nyingine ambayo ni nyumba sasa tuseme kwamba ni ya ngapi? Ni ya 4. Tumeingia pale, pale palikuwa na wanaume tupu. Kwa hiyo mwanamke hakuwepo. Lakini bado pamoja na kuwa mwanamke hakuwepo, pembeni yetu kulikuwa na baa. Kwa hiyo akawa anatoka kazini anapitia pale baa.
Watu nako wakaniambia mume wako anapitaga baa kuna kitu. Kwa hiyo kumbe na pale walikuwa nakutana sasa na yule mama mdogo, kwa sababu mama mdogo ndo alikaa naye kwa muda mrefu sana. Basi nikawaambia jamani, nimeshachoka. Nimeshachoka, msiniletee habari zozote. Kwa hiyo tuliendelea kukaa. Muda si muda, hatukumaliza hata miezi mitatu pale tulipohamia. Mume wangu akafukuzwa kazi. Kwa hiyo akawa hana kazi tena. Alipofukuzwa kazi akawa ni mtu wa nyumbani tena, akawa ni mume bora kabisa,
Akawa mpole sana.
akawa mpole sana. Basi baada ya hapo akapata kazi Mwadui kwenye kampuni, yani sio kampuni yeye ya migodini, kwenye hoteli moja ilikuwa walikuwa wanajiita tu kama kampuni kwa sababu walikuwa wanatengeneza vitafuno vya aina mbalimbali. Akaenda, yeye alitangulia. Hapo sasa nakwambia mtoto amefikisha miezi 7. Akaniambia naomba uende nyumbani kwetu, kwao ni Sengerema. Akanipa na nauli, akaniambia hapa inabidi turudishe vitu kwa kaka ili wewe uende ukaishi wapi? Nyumbani kule, nitakapo maisha yangu yatakapokaa vizuri nitakutumia nauli utakuja. Nimepata kazi. Nikamwambia sawa. Nilikuwa nampenda sana mume wangu kwa sababu ni mtu ambaye alikuja akanielewa na maumivu niliyokuwa nayo, lakini sikujua. Kadri ambavyo anaendelea kufanya vile vitu vilikuwa vinaendelea kuniumiza ndani kwa ndani. Ila najitia moyo kwa sababu niko kwangu nina amani. Lakini amani haikuweko ndani. Basi mimi nikaenda kwao. Nilienda na mtoto wa miezi 7. Mtoto alifunga mpaka mwaka akapitiliza. Basi nimerudi. Kabla sijarudi hatumi barua, hatumi hela, yani hafanyi chochote. Kumbe kile chumba hakurudisha.
Kile chumba ambacho mmehama ama kile chumba ambacho mlikuwa mmeondoa vile vitu ambavyo mlikuwa mnaishi navyo.
Kila pale aliponiambia kwamba tunaviondoa vitu kuvitoa pale, hakutoa vitu.
Maana wewe ulitoka wewe kama wewe tu.
Mimi nilitoka mimi kama mimi. Yeye akiniahidi atavihamisha vitu. Lakini vitu havikuhama, viliendelea kuwepo. Na akawepo mdogo wake mmoja alikuwa anasoma sekondari, Buruba sekondari. Kwa hiyo yeye ndo akawa anaishi pale. Nikiwa mimi sipo, niko kwao.
Na ulikuwa haujui kama shemeji yako yuko pale.
Na nilikuwa sijui. Mimi najua tulisharudisha chumba, kwa hiyo hatuna makazi tena kule. Kwa hiyo niliendelea kukaa, nilikaa kama muda wa miezi 4. Baadaye baba mkwe akachukia, akasema inakuwaje huyu mtu ana kazi alafu aje kumchukua mke wake? Na wadogo zake sasa wote wakakwazika. Kwa hiyo baba mkwe alinitafutia nauli akaniambia rudi mama nyumbani kwako. Nikamwambia baba chumba kilisharudishwa. Akaniambia kama karudisha kafikie pale kwa shemeji yako. Kwa hiyo nikarudi. Mimi najua chumba kilisharudishwa. Kwa hiyo nikafikia kwa shemeji. Shemeji jioni akaniteremsha kwangu. Akaniambia chumba kikurudishwa kipo. Kaambia mbona mume wangu alikuwa aliniambia narudisha? Akasema hapana, chumba hiki hapa, na alikuwa naishi humu ndani, mdogo wetu huyu hapa. Basi nikaendelea kukaa. Alivyogundua nimekuja, alituma hela ya matumizi, hakunitumia mimi, akamtumia mdogo wake. Na alitukana sana kwa nini nimetoka nyumbani kurudi. Haikuwa jepesi, ilikuwa ni matusi mazito makali. Mimi nikasema kwa sababu nimerudi kwangu, yani hata atukane mimi nimesharudi wapi? Kwangu. Basi shemeji akasema ninataka umchukue mke wako mwende naye wapi? Si ulishapewa nyumba ya kuishi kule Mwadui? Naomba umchukue mke wako urudi naye Mwadui. Yule baba alianza kusumbua sana. Alisumbua kwa muda mrefu. Basi sasa siku moja nakumbuka yule mtoto alikuwa anaendesha kigari, vile vigari vya kutembelea. Alikuwa anakiendesha na alikuwa anatembea, lakini siku hiyo akakikamata akaanza kukiendesha cha mtoto wa jirani. Na mpaka leo ule mtoto wangu ukimwangalia yule kijana ana nundu hapa. Alianguka na kile kigari akachoma, sijui ni kitu gani kilimchoma hapa. Kwa hiyo kidonda kikawa kirefu sana.
Nilizunguka sana kumtibisha pale Shinyanga, haikuwezekana. Kwa hiyo baada ya kuja na kusakamwa na ndugu zake, akaamua kuja kutuchukua. Alikuwa anatudanganya kwamba kuingia wewe Mwadui na mtoto mnahitajika kuwa na kitambulisho, kwa sababu mle huwezi kuingia bila kitambulisho. Kumbe yale yote yalikuwa ni maneno ya kutudanganya, wala ili tusiende kule, wala hapakuwa na kitambulisho.
Ili msiende kule.
Kwa hiyo ile siku baada ya kukuta kidonda kimepitishwa mkasi, mkasi ukafika kama hapa, akajua huyu mtoto yuko kwenye hatari. Na daktari alivyomuita, alimuita makusudi, njoo uone mtoto wako. Kwa hiyo wote na ndugu zake walikuwa pale waliokuwepo Shinyanga. Baada ya kuona kile kidonda ni kikubwa, akaamua sasa kutubeba kwenda. Sasa nikamuuliza, kitambulisho umeshakata? Akaniambia hamna kitambulisho, wewe twende bwana. Mimi sinacho cha kwangu. Ndo nikagundua kumbe alikuwa anatudanganya. Na kumbe muda wote anaotudanganya sisi tunajua kweli kuna kitambulisho kinatakiwa kule. Kumbe alikuwa tayari anaishi tena na mwanamke mwingine mle ndani wa huko huko.
Wa huko huko.
Huyo mwanamke alikuwa ni Bamedi. Kwa hiyo hicho kipindi tulipofika pale, yule mwanamke akawa anakuja kutusalimia mimi na mtoto wangu. Lakini kulikuwa na rafiki yake mle ndani walikuwa anaishi naye kwenye ile nyumba, kwa sababu ilikuwa ni nyumba ya vyumba viwili. Kuna sehemu wanaita Block A. Yule mwanamke, yule kaka akaleta mtu wake. Kwa hiyo nilimkuta yule dada. Baada ya kuwa namuona huyu dada anakuja kunisalimia, akaniambia, Mama Kapembe, subiri nikwambie, huyu nayemuona anakuja hapa Hadija ni mwanamke wa mume wako, ndio aliyekuwa anaishi humu ndani. Nikaambia huyu baba huyu, sikuamini kwa sababu ilikuwa ni shida kuamini, maana mume wangu alikuwa ni mtu ambaye mjanja sana, ananizidi ujanja. Kwa hiyo mimi nikatumia ile kwamba wameanza na hawa, nikienda kumwambia tena atanirudisha wapi? Shinyanga. Hebu ngoja ninyamaze. Kwa hiyo nilinyamaza. Ile hali iliendelea kwa muda mrefu. Ikafika mahali tukatolewa, mtoto akawa amepona. Tukampa, baada ya kupona mtoto akasema nawarudisha. Mimi nilikataa, nikamwambia hapana, hatuwezi kurudi Shinyanga. Wewe Shinyanga naomba tumwambie shemeji arudishe vitu nyumbani, alafu tukirudishe chumba ili turudi wapi? Tuendelee tu kukaa huku, kwani kuna shida gani? Tutalala hapa hapa kwenye godoro. Akaniambia hapana, inatakiwa uende. Kwanza hata hivyo umekaa muda mrefu mno, tutaibiwa. Kaambia lakini si analala mdogo wako kule. Hapana bwana, mimi nataka uende. Kwa hiyo jioni ilikuwa kwenye saa 12 nikafungasha mizigo yangu nikaondoka kurudi. Baada ya kurudi nimefika kule, shemeji aliponiona akaniambia hapana, naomba urudi huko huko kwa mume wako, kesho ondoka asubuhi.
Yule shemeji yako ambaye alikuwa anakaa kwenye kile chumba
Yule shemeji yangu mkubwa, acha yule mdogo. Kwa hiyo asubuhi nilipoamka yeye ndo alikuja kuniamsha akaniambia rudi huko huko. Kwa hiyo nikapanda gari nikarudi kule. Baada ya kuona sasa ndugu zake wameshikilia kwamba niendelee kukaa, hakuwa na namna. Lakini sasa ikabidi ikawa halali ndani. Kila siku anasema niko busy. Kumbe anaenda kulala kwenye kile chumba cha yule mwanamke. Na yule mwanamke tulikuwa tunaishi naye ujirani. Yaani nyumba ya kwetu inayofuata ni ya kwao. Kwa hiyo yule mwanamke alivyoona kwamba mimi niko pale, akaamua kuhama. Akahamia Block C. Kwa hiyo akaenda kuishi kule. Mimi wakati niko pale, yule mwanamke akawa mzuri sana. Kila wakati anakuja kutusalimia. Lakini nikawa naelewa kwamba ni mtu anayetembea na nani? Na mume wangu. Haikunipa shida kwa sababu niliogopa. Atasema rudi tena, umeshaanza kusikiliza vitu. Basi tuliendelea kukaa, tuliendelea kukaa. Baadaye tukahamishwa tena pale. Tukarudishwa kule kule alikorudi yule mwanamke wake. Kwa hiyo tukaenda kupewa chumba kule. Tumeendelea kuishi kule. Sasa yule mwanamke akaamua kujizilisha. Akawa anakuja anafanya fujo mpaka na kumwaga vyombo. Ni
anakuja maana yake nyumbani kwako sasa.
nyumbani kwangu sasa. Nikimwambia mume wangu ananiambia hapana, wewe ndo mchokozi, umeenda kumchokoza. Niambia mimi naendaga wapi? Wewe ulishanikatalia nisitembee kwenda popote. Kwa hiyo mimi nilikuwepo, amekuja hapa naosha vyombo akamwaga vyombo vyangu. Kwani kuna shida gani? Akaniambia hapana, hamna shida yoyote. Wewe tu ndo mchokozi. Kwa hiyo anaishia kunitukana mimi pasipo kutatua tatizo. Basi ikatokea siku moja, ilikuwa ni saa 8 za usiku, akaniaga naenda kazini.
Mimi niliacha mtoto ndani, nikaanza kumfuatilia nyuma kwa nyuma. Kumbe kipindi hicho mimi nina mimba wala sielewi. Mimba nimesha nasa mimba. Na period nilikuwa naendelea kuingia lakini niko mimba bila kujua. Nikamfuata nyuma nyuma, nikakuta anaingia kwenye kile chumba cha yule dada. Nikathibitisha tena. Kesho yake nikamwambia, jana kwenda kazini ulienda kwa Hadija? Akaniambia hapana, sikwenda kwa Hadija. Sasa akaona ajifunue sasa. Kwa hiyo akajifunua mpaka akawa anakuja amevaa t-shirt za yule mwanamke. Na mwanamke akawa anavaa shati zake. Haikuwa nyepesi. Yaani haikuwa nyepesi. Hadija haikuwa ananizidi umri, ni mama mtu mzima. Haikuwa nyepesi. Kwa sababu maumivu nilikuwa natembea nao ni makali. Nikimuona tu nasikia maumivu. Lakini nilikuwa nampenda sana mume wangu. Tulikaa, baada ya kukaa muda mrefu sana, ninakumbuka siku moja bosi wake alikuja usiku. Bosi wake sasa huyu ambaye alifanikiwa mpaka kunitoa pale kwake. Wakati nimeenda Bugando, nilihadisia hii story, nienda Bugando, kurudi nikakuta alishahama. Kumbe kahamia kwa bosi wake. Na bosi wake walikuwa na mahusiano naye. Nimelala ndani, akaja naita. Ameita, ameita, ameita. Yule baba nikamwambia unaitwa. Nasikia kama sauti ya mama inakuita. Akatoka nje. Sasa yule mama alikuwa anajua mimi sipo, kwa sababu ndani ya hizo siku mbili nilipewa ratiba ya kuondoka, kwamba nirudi niende Shinyanga kuwasalimia. Ushawahi kuona mtu anakuambia nenda kusalimia wakati wewe hujaomba kusalimia?
Mtazamaji, Bado Kuna Ushindi TV. Unajua si kama inafurahisha, lakini ni vitu ambavyo wewe mwenyewe ukiambiwa kuna namna utajisikia. Yaani uko na mume wako ama uko na let's say tuseme hivi, uko na mke wako ama wewe ndio mke, unaambiwa na mume wako kwamba bwana, nauli hii hapa, nenda nyumbani, nenda kasalimie. Kiukweli kuna namna utavyojisikia, utaona kwamba imekuwaje, kwamba mwenzangu kanichoka ama yani lazima tu utafikiria kitu ambacho ama utaona kwamba ni kitu ambacho hakiko sawa. Sasa ndio kitu ambacho mama yetu pia ameweza kukipitia. Yaani unapewa nauli, bwana, nenda nyumbani kasalimia ama nenda kaone wazazi, wakati haukuwa na ratiba wala haukuwa na mpango wa kwenda nyumbani. Tuendelee pale ambapo tumeishia.
Basi baada ya siku hizo alizokuwa ameniambia nenda kasalimie, mimi sikukubaliana kwenda kusalimiana. Nikamwambia bwana, mimi sina mpango wa kwenda huko tena, mimi nataka tuendelee tu kukaa. Akaniambia hapana, wamekukumbuka, nenda kawasalimie. Kwa hiyo ilipopita siku ya kwanza, ya pili, ile ya tatu yake ndo akaja yule bosi wake. Alipofika mazungumzo, kwa sababu nilikuwa ndani, niliyasikia yote, kwa sababu baada ya kutoka mimi nikasogea mlangoni ili kusikiliza huu usiku saa 8 usiku huyu mama kafuata nini. Kasindikizwa na mlinzi. Kumbe mlinzi alikuwa anaijua issue yote. Alipofika yule mama akamwambia pole sana, nimechelewa, naomba unisamehe. Nisamehe sana, yani kwa kweli nilikuwa sina. Aliongea vitu vingi, mimi sikuvisikilize vingi, lakini ilinipa shida, kwa nini achelewe? Kulikuwa na mpango gani wa yeye kuja nyumbani kwangu alafu anasema amechelewa? Na huyu mwanaume kilichonipa kuanza kujiuliza maswali, ila sikulipata jibu pale pale. Alitoka na kakaptula kahapa na kifua wazi. Yaani manake tu kipindi hicho ni mtu anapolala analala hizi boxer sasa hivi, zamani zilikuwa ni chupi. Kwa hiyo analala na kakaptula kama boxer. Kwa hiyo alitoka na kale kakaptula bila taulo na bila shati. Halafu akaenda akaanza kuzungumza na yule mama. Ilinipa shida kidogo. Yule mama naye anasema pole sana, nimechelewa. Waliongea kwa muda mrefu, akamaliza akamvuta yule mama, sijajua sasa walielekea wapi, wakaendelea kuzungumza. Lakini baadaye mume wangu alirudi. Nikamuuliza alikuwa anasemaje mama? Akaniambia mama alikuwa na shida, sijui nini kimetokea huko. Hakunyosha hata Kiswahili. Wewe na wewe unapelelezaga vitu vya kazini. Kwa hiyo baada ya kuwa mkali ikabidi ninyamaze. Kwa hiyo ile hali ikaendelea. Kumbe muda huo anapokuja yule mama ndo nakuja kupata sasa picha baadaye, mtu ananihadisia kumbe walishakosana na Hadija. Kwa hiyo akawa ni mtu wa yule mama. Yule mama ni mtu mzima mpaka alikuwa na wajukuu. Ilinipa shida kuelewa kwamba ni nini kinaendelea.
Alivyorudi ndani akaniambia nimeshakwambia nenda kasalimie. Nikamwambia kwenda kusalimia siendi kwa sababu sina mpango wa kwenda kumsalimia mtu saizi. Basi tuliendelea kukaa. Ikakata sasa kuja ile saa 5. Anakuja saa 12, anakuja saa 11 akiwa amelewa. Niliendelea kuvumilia, niliendelea kuvumilia, niliendelea kuvumilia. Baadaye ndo nakuja kupata taarifa sasa kwamba kumbe mtu aliyenitoa kwenye ndoa yangu alikuwa ni huyu bosi wake
Ambaye ni mama mtu mzima.
ambaye ni mama mtu mzima aliyeamua kabisa kwenda kumiliki na kuishi naye kwenye nyumba moja. Baadaye baada ya kumchoka na yeye ndo akapitia sasa yale mambo ya kuoa. Akaendelea kuoa sasa. Aliendelea kuoa kwa muda mrefu. Kila aliyekuwa naoa hakuishi naye muda mrefu, wanaachana. Baada ya pale ndo tukaja sasa, niliishia pale ambapo kwamba alinipa funguo. Na hizo funguo zilitokana na pale ambapo mimi nilienda kwa paroko ili kutaka kuwekwa huru. Kwa sababu tayari huyu mchumba alikuwa amejitokeza, huyu askari, lakini askari alikuwa tayari tumesha kanseli, kwa hiyo akawa huyu mwingine anang'ang'ana kwenda kutoa mahari. Kwa hiyo baada ya kwenda kwa paroko akasema mimi huyu ni mke wangu. Kwa hiyo baada ya kusema mimi huyu ni mke wangu, baadaye tukakaa tena mwaka mzima, ndipo akaleta sasa zile funguo.
Ndio.
Alipoleta zile funguo nilibaki nimezishikilia. Sikuweza kuzifanyia kazi wala sikukanyaga kule. Ndio baada ya siku 3 ninapita lile eneo nikakutana sasa na yule mwanamke yuko kwenye kile chumba.
Okay, mtazamaji wa Bado Kuna Ushindi TV, mpaka kufikia wakati huu basi tumeweza kufikia tamati ya kipindi chetu kizuri cha Fumbo la Ushindi katika sehemu hii ya pili, bila shaka kwa siku hii hapa ya leo, ambapo kwa siku ya leo tulikuwa na mama yetu huyu ambaye anafahamika kama Mchungaji Abigaili kutokea pale mkoani Mwanza, ambaye anapatikana kupitia nambari ifuatayo 0752 52 99 08. Narudia tena 0752 52 99 08. Lakini pia usisahau kuwasiliana na sisi kama Bado Kuna Ushindi TV kupitia nambari zetu ambazo zinapita hapo chini ya TV yako. Naitwa Bahati Mkulia, lakini nyuma ya kamera niko na Dani Promo TZ. Nimekaa sawa?